Kwa hiyo unataka utufanyie maombi ili wanakijiji wote tuache uchawi?
Ndiyo mzee, nimetumwa na Bwana kuja kukiokoa hiki kijiji cha Nakatimbwi.
Sawa. Mimi pia nataka niwe mmojawapo wa kondoo niliyopotea. Pia nataka nirudi kundini, ila nina sharti kwenye maombi utakaoniombea. Sharti yangu moja tu, unifanyie maombi ukiwa umevaa nguo. Shangaa, nguo zako ninazo mimi. Siku nyingine ukitaka kuja kufanya maombi kwenye kijiji chetu ujipange. Ah, naona ugeni.
Nimekuja na mgeni hapa. Sasa huyu ni mgeni wa babu.
Naam.
Si unajua pale babu nyumbani pale ana sehemu za kulaza wageni. Hivyo nikaamua nimlete hapa ili uweze kumsaidia. Apate kulala tu kwa usiku wa leo, kesho asubuhi nitamfuata ili akaendelea na matibabu yake.
Ngonji, sawa. Mgeni wa babu yako ndo mgeni wetu sisi wote wana kijiji. Sasa ukimwangalia vizuri huyu mgeni na anavyoniangalia mimi, kuna vitu sivielewi kama yuko sawa. Angalia anavyoniangalia ni. Mwangalie.
Hana shida kabisa mgeni huyu. Huyo sio
Wewe Ngonji. Ngonji. You have to be very makini. Mwangalie mtu mwenyewe. Usiku mkubwa, usiku mrefu wenyewe wanasemaga. Asije akanikaba usiku baba.
sura tu ile sikutishe, wewe mpokee, hana shida kabisa.
Au sio?
Mpokee.
Baridi, sikia. Fresh, haina shida ndugu yangu, mimi nimekubaliana na hilo swala. Hakuna tatizo. Karibu kakangu.
Ah, asante sana bwana.
Mpokele mabegi. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Wazungu wakwambia feel at home. Za mjini huko.
Ah, uko salama tu bwana.
Salama? Huko hapa njema bwana, karibu sana. Mzee Kibondo. Mzee Kibondo.
Naamu.
Vipi babu?
Safi kijana, nani hapo?
Mimi hapa.
Ah, ngoja nitoke. Wageni.
Babu.
Habari za saizi.
Sijambo babu. Shikamo.
Marahaba, ujambo?
Tujambo.
Jambo bwana. Shikamoo.
Marahaba, mjambo eh? Haya, karibuni.
Asante. Babu, mimi nimemleta mgeni hapa.
Ndivyo.
Maana jana Ngonji aliniambia kwamba atadamka kuja kumfuata mgeni.
Sawa sawa.
Lakini nilivyoona jinka na nijiongeze nimlete bwana mkubwa, inawezekana kuna dawa za kuoga au za kunywa asubuhi. Babu, ndio maana kama nimlete mgeni hapa.
Ndivyo, sawa sawa. Bwana karibu sana. Mgonji naye nimemwambia asubuhi kamfuate kwanza mgeni kule ndio uelekee shamba, lakini kaona kwamba bora aende shamba kwanza ndio aje kumfuata mgeni. Vile umefanya sawa sawa kumleta.
Ah, basi babu, haina tabu, mimi nakwenda bwana.
Sasa ngoja kwanza nani? Sasa mwambie kwanza babu yake taarifa zake mimi ninazo. Ila sidhani kama taarifa zangu mimi anazo. Namuangaliaga na msumu namuona tu.
Sawa babu.
Wewe mpe sana habari zake. Haya, mwambie tu.
Sawa, nitafanya hivyo.
Haya, jitahidi bwana.
Hapa mimi nilikuwepo.
Haya, haya, karibu.
Kwa hiyo.
Asante sana bwana.
Haya babu.
Haya.
Sasa babu, nimeacha begi kule.
Ndio.
Liko salama kweli?
Ah, kule kwenye mboni mahali salama wote wajukuu zangu kama unavyomwona Ngonji tu. Na yule sawa tu wala haina shida. We karibu tu.
Asante, nashukuru kama liko sehemu salama.
Karibu sana.
Mambwende. Mambwende.
Nini?
Wenzako wanasalimiaga, wewe unapita kama unioni, hata kusalimia hakuna.
Unione tomato. Nisikilize vizuri. Wewe tabia. Wewe salamu yangu ya nini? Uichu nongozi. Salamu yangu inyonye damu. Wewe tabia, kama ungelikuwa nataka salamu si ungenikubalia mimi niwe mpenzi wako. Wewe si ungenikubalia mimi ni wa kwako. Si ungenikubalia mimi ni mumeo. Leo hii unataka salamu yangu ya nini wakati mimi unitaki wewe? Wewe si unitaki mie? Wewe si unitaki? Salamu ya nini?
Tatizo lako wewe, utongozi kwa mahaba. Wewe ni miubavu tu.
Tamia nakupenda, nakupenda mwenzako, hivi na hivi. Wenzako watongozi hivyo. Unatongoza kwa mahaba. Mimi unavyonitongoza nalainika kwa maneno laini ya kunipetipeti hakuna.
Nipishe huko bibie.
Eh?
Ubavu nitumie ubavu gani? Wakati wewe kama ungelikuwa hutaki mimi situmie ubavu, wewe mwenyewe ungenikubalia chap chapu kabla sijaanza kutumia ubavu. Mimi nimekutongoza mara ngapi wewe? Mimi nakwambia mwenzako, mimi tabia sili, chakula hakipiti, sinywi maji akapita bila kukuona sura yako. Nataka uwe mpenzi wangu, lakini unaingia hili linatoka hili. Mimi nitakusalimiaje mtu ambaye hujui thamani yangu mimi? Sikiza nikwambie, na nimehairi. Nimehairi, labda nikwambie nimehairi. Sikutaki wala sikuhitaji.
Mimi wewe wa kuongea maneno haya kweli?
Ndio.
Ndio, la haula wala la kwata. Nashukuru sana na Mungu akujalie hivyo hivyo mshenzi we.
Sawa.
Sawa sasa hivi. Ujua mwezi mwanya kaa chochoro.
Nakusikia.
Hivi kaka, kwa nini mama mdogo akienda shamba anaenda nayo ile misukule? Alafu sisi hataki kutupa ili tusaidie kazi.
Hivi kwa nini unakuwa mlopokaji sana wewe? Kwani huna kazi ya kufanya?
Sasa kaka, mama anamiliki ile misukule ina faida gani sasa? Si ili tusaidie kazi ama?
Kwa hiyo unajiona upo sahihi kwa hiyo. Kuna muda mwingine unalazimisha mizukule kuoshe vyombo pale. Afu wageni wako hapa. Unaleta picha gani kwa wageni? Wewe kama huna kazi ya kufanya, bora ukae kimya. Hebu maliza kufagia hapo ukapike.
Ndivyo. Sasa kwa hiyo huyu diwani yenye maelekezo yake ina maana kwamba hiyo misungule ni pelekee kipindi ninavyojua mimi kutumia njia zangu, au labda nikukabidhi wewe uondoke nayo.
Hivyo vitu nitaenda navyo mimi mwenyewe.
Sasa utaweza kweli kijana? Maana zile nikakuwa nakupatia na nini, alafu tena baadaye oh, njiani ukaja kukushinda.
Ndio nitaweza.
Sawa sawa, maana hivi vitu bwana, kuna watu wanashindwa hivi kufanya. Sasa hivyo viatu kwanza vivue kwanza. Changamuke, changamuka, changamuka kidogo. Nyinyi maana watu wa mjini mara viatu mambo kibao. Sisi huku kwetu tunatembeaga peku tu. Maswala haya hata hamuna kwetu sisi. Shika na hii. Hii utavaa kwa nje hii, ivae kwanza nguo hii. Simama uivae.
Nivae vipi?
Uivae tu hivi hivi, nikikuvua hiyo nguo utakuwa na nini tena, waivae tu. Sema utaenda nayo wewe. Ulishawahi kuvaa msuli wewe? Mbona nguo yenyewe unavaa vaa tu, hata wewe unavaa. Hapa inabidi tuondoke sasa, sawa? Kuna sehemu tuende na hii, hebu nikamatie wewe. Shika sasa, unakuwa unaogopa nini? Umesema unataka kuondoka nayo wewe unakuwa muoga. Ha? Ah, hino twende huko. Tangulia.
Ah, Dati.
Kaka, unaelekea wapi saizi?
Yaani kia hivi zangu chini hivi nangatafuta tafute kuni. Kuni nyumbani zimeisha zote na kwa zile zilizobaki na hakika jioni hazitoboi. Na unajua pale mimi ndo mkubwa, mimi ndo pilika pilika zote, nikisema nimtegemee Bwana Shedi na uvivu waliokuwa nao na ule blazameni. Ah, tuwezi kula leo. Kwa hiyo nikaona ngoja nyewe nikapambane huko, utakachokipata hizo kuni zirudi tufanye mahitaji ya usiku pale.
Sawa, kuwa makini wadudu wakali huko saizi.
Ah, sina shida na hilo. Ndio maana nimetembea na Zuna hivi. Kwenye vijana sema chapa jogoo. Yaani hapa najiamini 100%, hakuna mtu yoyote anaweza kuzingua wala mdudu yoyote naishi naye.
Sawa.
Lakini sikuoni nyumbani hata kuja kumtembelea dada daima unashindwa kweli ti.
Kakaangu, mambo ya kilimo haya.
Wacha we.
Tunakuwa bizi mashambani huko.
Umelima.
Nimelima kakaangu.
Haya, bongera na kilimo.
Haya, usalimie nyumbani.
Haya, poa, tuonane wakati ujao.
Changamoto. Asante. Hey, we. Nisikia kuna kikao. Sasa mbona unaondoka sielewi kitu hapa? Aya, nawasikiliza.
Mamdogo, hivi mtoto kupewa ulisi mpaka atimize miaka mingapi?
Hivi nyie mnanichukuliaje chukuliaje kwani? Nimeondoka tu. Nyuma huku watu wameshawavuta masikio na kuwajaza ujinga. Kila anapopita wananizungumzia. Kila kona madukani wapi wananizungumzia mimi. Mimi ulisi wa mama yenu hana chochote, hana mzukule hata huu mmoja. Ile mizukule ni ya kwangu mimi. Na mwazima mama yenu aende naye huko kwenye shughuli zake, akirudi anarudishia mizukule yangu. Ana hata mzukule hata huu mmoja. Niwaambie kabisa.
Lakini mama mdogo, sisi tujamaanisha hivyo.
Hamjamaanisha hivyo, mmemaanishaje? Mlichomaanisha ndo hicho hicho. Mama yenu ana ulisi gani hapo kuninyanyasa mimi nyinyi? Kwa kibanda hichi ndio mninyanyase? Mnachomaanisha hicho hicho. Mizukule hiyo, mizukule kwa taifa yenu ni ya kwangu mimi, na mimi kwa huruma zangu mpaka nyinyi mnasoma mnajua mmesomaje? Mizukule yangu ndio mmepata nyinyi kusoma. Mmesoma, mmefanya nini kupitia mizukule 14 nilioiuza? Mbona ndugu zenu wapo? Hawajachukua nyinyi kuwalea wala kuwafanyia chochote kile. Nimebagiwa kila kitu. Kosa langu nini mimi? Kosa langu kukaa na nyinyi? Yaani watoto ovyo nyinyi, sijapata hata kuona.
Haya, kibao kata we, kibao kata we, kibao kata we. Haya, karibu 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 karibu. Hayo hayo. Karibu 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 karibu. Karibu karibu. Usiogope usiogope usiogope. Haya, kibao kata we, kibao kata we, kibao kata we. Haya, karibu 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 karibu. Hayo hayo. Karibu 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 karibu. Karibu karibu. Usiogope usiogope usiogope. Haya, kibao kata we, kibao kata we. Hapa ni mahali sahihi. Hapa ni mahali sahihi ambapo wewe unaweza ukatekeleza matatizo yako yote na kuweza kuondoka nao misukule kwenda kufanya mambo yako yote, sawa? Haya, kibao kata we, kibao kata we, kibao kata we, kibao kata we. Nimekuletea huu. Uki ni kabinti kagoli kabisa kama unachokaona. Kwenye mambo yenu ataenda kutekeleza vizuri kabisa. Umenielewa? Hayo hayo. Sasa sikiliza kidogo nikuelekeze vizuri, sawa? Hapa itakiwa kuwa muoga. Kwa hiyo uache uoga. Kibao kata we, kibao kata we. Hayo.
Nisikilize. Shika kidogo. Kamatia. Acha uoga. Shika. Hayo. Hapa upo mahali salama. Kwa hiyo uache uoga. Sawa? Mimi natoka kidogo hapa. Na sio huyo tu unayemuona, mengine iko bado kule zizini kwao, tutaenda kuifungulia. Nakuja sasa hivi.
Ah. Neema, Neema. Njoo nikwambie mjomba. Umepita pale kwa Mambongwa pale?
Ndiyo, nilipita.
Umemkuta anafanya nini?
Nimemkuta anaongea na watoto zake.
Ah, anaongea na watoto zake. Ndio maana kanigandisha hapa eh. Yaani kasa na mwana michelini. Sasa unaweza kwenda kuniitia?
Ndiyo.
Sawa, nenda kaniitie. Mwambie kuna mbaba pale anakusubiria kwenye minazi miwili ile mapacha pale.
Nimwambie nani anamuita?
Wewe mimi unijui jina? Au unajitoa ufahamu Neema? Mwambie Mambwende anamuita. Wewe naye vipi wewe?
Sawa.
Mwangalie kicheko kama nzingwi. Nenda changamka bwana we. Wewe unaona raha mimi ninavyogandaganda kama barafu hapa eh? Changamka. Ah. Wewe mpaka watu wajue kama mimi nakuhitaji sasa. Mimi sipendi bwana.
Unashtuka nini? Kwa nini unashtuka kipindi unaangalia pale? Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Mzee Kibondo au Kiti wetu alikusaidia. Ila sisi huruma hatuna, nasa tukiwa tupo katika kazi zetu. Najua utaongea. Sasa tunachokifanya tunakupa upofu.
Samie babu. Samie.
Tukusamee nini? Sasa nisikilize. Sio upofu tu peke yake. Tukiona unazidi kuongea ongea sana, tunakupiga na ububu kabisa moja kwa moja.
Ah! Baba! Baba, macho yangu! Macho yangu jamani!
We Kibundo, hivi wewe kwa nini unachukua misukule yangu na kuifanya ya kwako?
Ndivyo. Wewe cha kuwalisha kule huna. Sasa nikwambie tu kwanza. Cha kuwalisha kule wewe huna. Ndio maana misukule yote imekuja nyumbani kwangu kule. Na hata hivi nisikilize vizuri. Kijiji chote hiki unachokiona hiki chote hiki. Mimi wananijua vizuri, hakuna mzee mwingine kama mzee Kibundo. Ona hivi baniani haya banika sasa na samaki watu waone kama wanakauka.
Sawa, mimi misukule siilishi.
Ndio.
Wewe unatakaje? Kwa sababu mimi misukule mimi ndio nimeitengeneza. Wewe unachukuaje misukule yangu na kujifanya misukule yako?
Mimi nakusikiliza wewe, nilikuwa natoka huku na kushangaa. Namuona tena nani anatokea huko kwenye himaya zangu? Kumbe nakuangalia wewe baniani unanisimamisha hapa mimi kwenye nani kweli bwana wewe.
Mimi nataka Kariakoo dabi, wewe unatakaje Mzizima dabi au unatakaje nikunyooshe?
Una uwezo huo mimi unitishi.
Kwa sawa, sikutishi. Unataka kufanya nini sasa?
Mimi nakusikiliza wewe. Mimi uchawi uko hapa. Hapa kwenye kidole kucha, kwenye kucha hii.
Sawa.
Nitakuja nikupe uchawi hapa ona nili utakuja kupata tabu bure.
Wewe huo uchawi kama upo kwenye kucha na ninyoshe sasa, mimi nikuonyeshe uchawi wangu.